Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, nikiwa tunaendelea kukujuza taarifa ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Na katika kipindi hiki cha usajili, timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyake kwa msimu huu 2022 2023. Nadhani ni taarifa ambazo zina trend zaidi kuliko taarifa nyingine. Taarifa hizi za usajili, timu mbalimbali zikiendelea kujipanga na pre-season hii ili kuelekea michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Stori kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa Kitanzania Simon Msuva mara baada ya kupata timu mpya na kuziacha zile timu ambazo zilikuwa zinadaiwa kumsajili ambazo ni watani wa jadi Simba na Yanga. Simba na Yanga wamehusishwa kumsajili Simon Msuva. Huu ni mwaka sasa tangia amehusishwa kujiunga na Simba na Yanga tangia mwaka jana katika dirisha dogo la usajili kwa msimu uliomalizika, lakini pia na hata katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha kubwa la usajili, wengine wakawa wanasema amemalizana na Yanga, wengine wamemalizana na Simba, na kila mtu akawa anasubiri aone Simon Msuva atatambulishwa na timu gani mara baada ya kuvunja mkataba na timu ya Wydad Casablanca. Na swala hilo likawa limepelekea yeye kufikisha masuala hayo katika shirikisho la soka duniani FIFA, na FIFA ikaamuru timu ya Wydad Casablanca waweze kumlipa stahiki zake na moja kwa moja na kuvunjika kwa mkataba wake. Nadhani ni taarifa ambazo tulikujuza kila kitu, lakini siku ya jana imekuwa ni taarifa njema kabisa. Simon Msuva amepata timu kunako nchi ya Saudi Arabia. Timu inaitwa Alqadasiah ya Saudi Arabia. Ni timu ambayo siku ya jana wamemtangaza moja kwa moja Simon Msuva akiwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezeka. Yaani kama akifanya vizuri wanamuongezea mkataba, asipofanya vizuri basi ndio itakuwa ni kwa heri. Lakini unaambia kwamba mshahara ambao watakao kuwa wanamlipa kwa mwezi ni mshahara mkubwa sana ukilinganisha na timu za Tanzania jinsi zinavyolipa, basi moja kwa moja utaona ni kama hakustahili kuzicheza hizi timu kwa sasa, kwa ukiangalia maslahi ambayo labda angehitaji au timu ambazo zingetoa. Mfano ukiangalia Simba na Yanga, asilimia kubwa ya wachezaji wengi utakuta wanalipwa milioni 15, 16, 17, na hao ni mapro wale waliotoka nje. Lakini wachezaji wa ndani waga mishahara yao unakuta ni chini ya milioni 10, chini ya milioni 12. Lakini Simon Msuva inadaiwa atalipwa zaidi ya milioni 110 kila mwezi akiwa timu hiyo ya Alqadasiah ya Saudi Arabia. Lakini moja kwa moja ni kwamba nikujuze kile ambacho kimesemwa na TFF. TFF wamemtakia kila laheri mchezaji huyo ambaye alikuwa anaitwa timu ya taifa hata kipindi hiki ambacho hakuwa na timu yoyote, yani wakati ameamua kurudi nyumbani kupumzika, kuachana na timu ya Wydad ambayo bado alikuwa anashughulikia masuala yake ya kesi ili aweze kupata stahiki zake. Hakuwa na timu, lakini TFF waliendelea kumjumuisha katika kikosi cha Taifa Stars na aliendelea kucheza kwa uhakika na akaendelea kucheza na kutoa mchango ambao ni mzuri. Lakini sasa amepata timu, so TFF kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wamemtakia kila laheri mchezaji huyu ambaye amehusishwa na timu za Tanzania Simba na Yanga. Wao wameposti picha yake na timu yake mpya hiyo ya Alqadasiah ya Saudi Arabia, na wameweka caption inasema hivi: kila laheri Simon Msuva kwenye klabu ya Alqadasiah ya Saudi Arabia, at CAF Online, at Taifa Stars, at Ligi Kuu. Ndio ujumbe wa TFF na yale ambayo yamehappen Simon Msuva kusajiliwa Alqadasiah ya Saudi Arabia. Wewe una lipi la kuzungumzia kuziacha Simba na Yanga tuliojuzwa kwamba huenda akajiunga na mojawapo na kujiunga na timu ya Saudi Arabia, timu inayofahamika kwa jina la Alqadasiah? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.